Leo tutajifunza somo linalosema roho ya uharibifu na mauti. Roho ya uharibifu na mauti. Tutaongozwa na kitabu cha Nabii Ayubu sura ya 28 mstari wa 22. Sura ya 28 mstari wa 22 inasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Watu wengi huwa wanashindwa kutofautisha kati ya mapito wanayopitia na hii roho ya uharibifu na mauti. Kwa hiyo anaweza akawa anashindwa kutofautisha kwamba haya ni mapito au ni uharibifu. Kwa mfano, unamzungumziaje binti ambaye kila anapoingia kwenye mahusiano na anapokaribia kwenda kumtambulisha mwenzake, ghafla linatokea jambo ambalo linawaachanisha, kila mmoja anafuata maisha yake? Utamzungumziaje mtu ambaye anatafuta mtaji, akishaupata akiweka kwenye biashara, ule mtaji unaisha wenyewe bila yeye kujua huu mtaji umeishaje? Utamzungumziaje mtu ambaye kila anachokishika kwenye maisha yake kinafia kwenye mikono yake, hakiwezi kuendelea, hakiwezi kuishi, hakiwezi kuongezeka? Unamzungumziaje mtu ambaye kila anapoingia kwenye mahusiano, yale mahusiano hayawi na afya njema? Unamzungumziaje mtu ambaye kazini anachukiwa na wafanyakazi wenzake bila sababu? Roho ya uharibifu na mauti ni kati ya roho ambazo shetani anazitumia kufanya kazi kwa uweledi mkubwa sana, kiasi ambacho mtu hawezi akagundua kwamba huyu ni shetani anafanya kazi au ni mtu mwingine. Na hii roho ya uharibifu wa mauti haikai kila sehemu, inakaa kwenye eneo ambalo imeelekezwa kulingana na hilo eneo la huyo mtu. Kwa mfano, kama ni mwanasiasa, hii roho ya uharibifu na mauti itakaa kwenye eneo lake la kisiasa. Kama ni mfanyabiashara, itajipachika kwenye industry yake ya kibiashara. Kama ni mtumishi wa umma, hii roho ya uharibifu na mauti itakaa kwenye engo ambayo huyo mtu yupo, na sio rahisi sana kuigundua, kwa sababu ni kati ya roho ambazo unaweza ukasali na ukaombewa na kila mtu, lakini usioneshe dalili za aina yoyote, aidha pengine kuanguka kama wengine wanavyo pengine anguka au kufanyaje.
Inaenda kwa ustadi mkubwa sana. Roho ya uharibifu na mauti tunaweza tukaitafasiri kwa kusema ni roho ambayo lengo lake ni kuharibu na kuua maono ya mtu, mtu mwenyewe, kazi, biashara, ndoa na kila kitu. Ni roho inayokuja kwenye maisha ya mtu kumuua mwenyewe, kuua maono yake, kuua biashara yake, kuua ndoto zake, kuua watoto wake, kuua mahusiano yake na kuacha msiba kwenye maisha ya huyo mtu. Roho ya uharibifu na mauti ni roho ambayo inafanya kwa kushirikiana. Mahali popote unapoona kuna msiba, uharibifu ulitangulia. Kwa hiyo roho ya uharibifu inatengeneza njia, alafu baada ya kutengeneza njia inaikaribisha roho ya mauti inamalizia. Kwa hiyo uharibifu ukishategwa mahali, unasubiri msiba kutokea. Kwa mfano, sijui kama mmeshawahi kujiuliza watu wengi kwamba angalia, ni rahisi sana gari ambalo linakuwa limebeba msiba au limebeba mtu ambaye ni maiti, labda anasafirishwa. Ni rahisi sana mara nyingi lile gari kupata ajali na wale watu wa ule waliokuwa mle wakapata ajali. Yaani shetani anapotaka kuua watu wengi kwa wakati mmoja, labda wa ukoo mmoja, anaweza akatengeneza scenario ambayo sio rahisi sana, mnaweza mkaelewa hiyo scenario imetokanaje. Yaani ni hivi, labda anataka alete msiba mkubwa kwenye familia, anaweza akatokea mmoja kwenye hiyo familia akafariki. Wakati mnamsindikiza pengine kwenda kumzika, mkapata ajali. Baada ya kupata ajali, unashangaa wote mnafariki. Ni msiba ambao shetani alikuwa ameutargeti na akautengenezea mazingira kwamba utokeje huu msiba. Kwa hiyo inatokea hali ambayo kila mmoja hawezi akawa na doubt. Tulikuwa tunasindikiza msiba, bahati mbaya tukapata ajali. Walikuwa wanasindikiza msiba wakapata ajali, wamefariki. Kumbe ni kitu ambacho kwenye ulimwengu wa giza shetani anakuwa amekitengenezea mazingira. Baada ya kutengeneza hayo mazingira, anatega sasa tukio litakalotokea, linatokea jambo kama hilo. Shetani anapotaka kuharibu kazi ya mtu kazini, inaweza ikatokea skendo kazini, wakabainika kwamba waliohusika kuleta hasara labda serikalini au kwenye shirika fulani ni watu watano. Lakini shetani kati ya hao watu watano anakuwa anatafuta kazi ya mtu mmoja tu. Unashangaa mnaweza mkasimamishwa kazi watano ili kusudi, kwa sababu ukisimamishwa wewe peke yako itaonekana umeonewa. Kwa hiyo inakuja barua pap, mnasimamishwa watu watano, mnaambiwa mtaitwa. Kati ya wale watu watano anatokea mmoja tu ambaye harudi kazini, ambaye ndo huyo huyo shetani alikuwa anamtafuta. Wale wengine wote wanarudi, lakini wewe uliyekuwa unatafutwa haurudi. Kwa nini? Alitengeneza mazingira ambayo isije ikaonekana kwamba umeonewa. Sema huu ni msiba wa wengi, lakini unashangaa wale wenzako wanarudishwa kazini, ila wewe inaonekana ndo umehusika pakubwa na maisha yako yanaishia hapo, uharibifu. Kwa hiyo anakuwa amekutengenezea tayari msiba wa kazi. Uharibifu umetangulia na msiba unafuatia. Unapoona mtu yeyote amefilisika, huyo mtu kabla hajafilisika kimwili anakuwa amefilisika kwanza kiroho. Lile eneo ambalo parokia ya Swaswa Imejengwa lile lilikuwa ni la mtu mmoja, alikuwa tajiri sana. Alipita kwenye kipindi kigumu, akauza lile eneo. Bahati nzuri kanisa likanunua. Lakini ukienda pale Shabibi, ile hoteli iliyoandika Rock pale Shabibi pale ilikuwa ya kwake, akauza. Alikuwa na hoteli maeneo fulani na penyewe akauza. Alipita kwenye kipindi ambacho kigumu sana kiuchumi, hata kukieleza inakuwa ngumu sana. Ndio hivyo hivyo kwamba shetani anapotaka atengeneze anguko lako kwenye biashara, anaweza akakuanzia mbali sana. Kwa mfano, kama wewe ni mfanyabiashara mkubwa, anaweza akakutime kwenye eneo la mikopo. Inawezekana ulikuwa unakopa vizuri tu na unarejesha. Unakopa mkopo wa kwanza, pengine umekopa milioni 100, umerejesha. Umekopa milioni 500, umerejesha. Umekopa milioni 600, umerejesha. Anakutarget kwenye eneo ambalo ukikopa mkopo mkubwa, anaweza akaingiza hasara itakayosababisha kila unachokimiliki kifilisiwe kupitia huo huo mkopo. Na sio rahisi sana ukaelewa kwamba nini kimetokea. Utahisi kwamba ni upepo fulani umetokea, lakini nyuma unakuta ni roho ya uharibifu imetengeneza tayari njia ya wewe kupata msiba kwenye eneo lako la kibiashara au la kiuchumi, na bila kujua. Kwa nini uharibifu una kawaida ya kutengeneza njia, kwamba huyu mtu tunataka tumuue. Uharibifu unatengeneza njia. Tunamuuaje? Anauawa kwa njia ya ajali. Ajali ya aina gani? Inatengenezwa na njia kabisa. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa hiyo uharibifu una masikio na mauti ina masikio. Masikio yapi? Masikio ya kiroho. Tumesikia anataka kupata kazi, linatokea jambo. Au hujawahi kukutana na mtu anasema ilikuwa kidogo tu nipate, lakini likatokea jambo ikawa sio riziki yangu. Ilikuwa kidogo tu nipate ile tenda, lakini likatokea jambo, basi mwingine akapewa. Yaani kuna ile unataka kupata, ghafla unashangaa vitu vinayeyuka. Vimeyeyukaje? Hata wewe huelewi vilivyoyeyuka. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake, tumesikia kwamba anataka kuolewa, tumesikia kwamba anataka kuoa, tumesikia kwamba anataka kupewa mtaji, tumesikia kwamba anataka kutajwa mahali penye fursa. Mara uharibifu na imeji pap, kila kitu kina yeyuka. Na uwezi ukaelewa kwamba haya ni mapito ya maisha au ni uharibifu. Kwa hiyo unaweza ukaishia tu kwamba bwana, pengine ni kwa sababu ya mapito ya kimaisha na vitu gani, lakini nyuma inakuwepo roho ya uharibifu. Bunge limeanza leo. Kuna mbunge mmoja amenipigia simu, nikaenda nikaonana naye. Alikuwa ananisimulia anachopitia kwenye maisha. Amehudumu sasa kwa muda wa miaka 10 kama mbunge. Kila biashara ambayo amewahi kuanzisha haijasimama. Kila biashara na miradi akiingia na watu, kwa mfano ananiambia kuna baadhi ya miradi amewahi kuingia na watu kama ushirikiano, lakini kila hela anayoweka kule anashangaa anadhulumiwa au yanatokea mazingira ule mradi ambao walikuwa wameweka pesa zake nyuma, ule mradi unakufa. Sasa hao ni kati ya wale watu ambao ukifanya nao biashara kama ana roho ya mauti, Na uwe una uhakika kwamba hiyo biashara mliyefanya naye kwa kushirikiana itakufa. Ni muhimu sana kabla haujaingia partnership na mtu yeyote kufanya biashara, ukamuuliza Mungu, huyu mtu ninayetaka kufanya naye biashara, roho iliyo nyuma yake ni roho ya aina gani? Anaweza akatokea kweli mtu ana akili nzuri, ana mawazo mazuri, ana mipango mizuri, ana njia nzuri, akakushawishi kwa uelewa wake, kwa uzoefu wake, kwa akili zake na kwa mipangilio yake, akakwambia bwana, wewe tia hela ndani tufanye hii kazi, hela ziko nje nje. Akakupa kabisa mipango ambayo na wewe mwenyewe unaona kwamba kweli hapa tunatoboa. Lakini ile unaweka tu pesa pap, unashangaa zile pesa zote ulizoweka mle zinafia mle ndani. Kwa nini? Umehusiana kibiashara na mtu ambaye ana roho ya uharibifu na mauti. Kwa nini? Yeye kila anachokishika lazima kiharibike na kife. Kwa hiyo huyu mbunge akawa ananiambia anachokipitia, na akaniambia, wewe sasa hivi unaweza ukaona kwamba nina hela, lakini madeni nilionayo hapa kwa miaka 10 kama mbunge sijafanya cha maana. Najiuliza nimekosea wapi, nimeharibu wapi? Lakini wengine wamesimamisha miradi yao, imesimama. Kwa hiyo roho ya uharibifu inaweza ikafanya kazi kwa akili sana na kwa weledi mkubwa sana, na wewe usielewe kinachofanya kazi nyuma ya maisha yako ni kipi. Usije ukaona watu wanalia tu kwamba kila biashara anayoanzisha inakufa, kila mradi unaoanzisha unakufa, kila mahusiano unayoingia yanakufa, kila kazi inayopata ina migogoro. Hiyo ni moja ya dalili za roho ya uharibifu na mauti. Kuna wale watu ambao kila wanapoingia kwenye biashara au kila wanapofanya kazi hawalipwi stahiki zao vizuri. Lakini unaweza ukawa unasema labda ni watu wananisumbua, wanafanyaje? Inafika mahala mtu anataka akukumbuke, lakini kwa sababu una roho ya uharibifu na mauti, maisha yako yanaharibika kwa kila jambo. Uchumi wako unaharibika, mahusiano yako yanaharibika, mipango yako inaharibika, ndoto zako zinaharibika. Kumbe nyuma kuna spirit ya kila kitu kuharibika. Roho ya uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kila kitu unachokiona katika ulimwengu wa kiroho kina sikio. Kila kitu unachokiona kina sikio. Na ndio maana mchawi anaweza akasemesha hata jiwe, lile jiwe likaongea au likapaa. Sasa kila kitu kina sikio. Ndio maana Mungu anapomwambia Musa, anapomlilia Mungu juu ya wana wa Israeli kwamba wana kiu ya kunywa maji jangwani, Mungu anamwambia nenda uusemeshe ule mwamba. Sasa anaenda kuusemesha kwa lugha ipi? Maana ni kwamba kiroho ule mwamba unasikia. Na ndicho alichofanya Musa, ingawa alienda kwa hasira akaupiga ule mwamba mara tatu. Mungu akamwambia, mimi sikukwambia upige huo mwamba, nilikwambia usemeshe. Kwa hiyo kila kitu kiroho kinasikia. Ndio maana hata ukiisemesha biashara yako kiroho inasikio, itasikia. Ukiisemesha kazi yako kiroho inasikio, itasikia. Ukiyasemesha mahusiano yako kiroho yanasikio, yatasikia. Ukiisemesha hali unayoipitia kwa wakati huo itasikia. Hata majaribu yako unaweza ukayasemesha, utajiri wako unaweza ukausemesha, ndoto zako unaweza ukazisemesha. Kwa nini? Zina sikio, zinasikia. Usiishie tu kusema kwamba sitakata tamaa. Lazima hata haso zako unazozipitia uzisemeshe. Nafsi yako wewe kama wewe uisemeshe. Mipango yako pia uisemeshe.
Kwa hiyo ninashangaa sana, unakuta mtu unafanya biashara lakini haujawahi kuzungumza na biashara yako, kitu ambacho ni changamoto sana. Kwani usiongee na kazi yako? Lazima uisemeshe. Kwani ukisoma kile kitabu cha Ezekieli sura ya 37 na kuendelea, Mungu anamwambiaje Ezekiel? Anamwambia nenda uisemeshe ile mifupa. Kiroho ilikuwa inasikia. Angalia mfanyabiashara ambaye biashara yake inakufa ni yule ambaye kweli kila wakati anaitamkia mauti kwamba hatua hii ninayoelekea ninaenda kufunga hili duka. Kweli taratibu anafunga lile duka. Kwa nini? Limesikia kwamba linaelekea kufungwa, limesikia kwamba haya mahusiano haya yanaenda kufa, na kweli yanakufa. Kwa nini umeyasemesha? Kama umewahi kusikia kitu kinaitwa manuizo, kwa nini watu wananuiza? Ule ni uhai au mauaji. Uhai kwa maana unatamka baraka, mauaji kwa maana unaua. Mtu anakwambia nenda unuize ili dawa kazini kwake, maana yake nenda uue hii kazi, nenda uue hii ndoa. Ndio manuizo. Ndio maana mnaambiwa toa sadaka ukiwa unaiombea hiyo sadaka. Maana yake nini? Isiende kimya kimya. Sasa kinachoendaga mbinguni au kinachofika mbele ya Mungu sio ile hela uliyotoa, ile 10,000 au ile 20,000 au ile 100,000. Ni kile ulichoomba kwenye ile hela ndicho kinachoenda mbele za Mungu. Kwamba nimetoa sadaka hii Mungu, kile ulichoomba, umeomba baraka. Kwa hiyo ombi la baraka ndilo linaloenda mbinguni, sio noti. Mtu anaenda anataka aharibu maisha yako ya kazi, anataka aharibu maisha yako ya mahusiano. Anaenda kwa mganga, mganga anamuuliza unataka tumfanyie nini huyu mtu? Ananuiza, nasema nataka wasifike mbali, nataka wasifanye chochote, nataka asiwe na amani kwenye ndoa yake. Ananuiza. Kwa hiyo uharibifu na mauti vinasikia. Uharibifu unatengeneza mazingira, alafu baada ya hapo mauti yanatokea. Kuna baba mmoja alipigwa na shoti ya umeme. Si kama shoti, alikuwa anachemsha sijui vitu gani. Alikuwa ndani na watoto wake wa kiume wawili wadogo, mke wake akiwa kazini. Kwa hiyo pap, ikatokea hiyo shoti ikaondoa uhai wa yule baba na wale watoto. Sasa siku moja tumeenda kwenye hiyo parukia ambayo huyo mama alikuwepo, akawa amekuja. Sasa wakati tunasali mbele ya Yesu Ekaristi, yale maspiriti yakalipuka kwa yule mama, yakaanza kusema sisi ndo tuliua mume wake na tulimuua kwa shoti ya umeme. Ni kitu ambacho kikitokea kila mtu hawezi akahisi kwamba kuna uchawi wa aina yoyote. Kwa sababu nini? Kimehusisha sayansi. Kimehusisha sayansi. Na ndicho ambacho siku hizi shetani anakitengeneza. Yaani ameleta mpaka magonjwa ya ajabu ajabu kwenye maisha ya watu, ambayo hayo magonjwa sayansi inathibitisha kwamba yapo na yanaua na dalili zake zinataja. Lakini niwaambie tu kwamba kuna ulimwengu wa giza unatengeneza hata mpaka magonjwa na unayaachilia kwenye maisha ya mtu pap. Wewe angalia, mtu anaenda kugundulika kwamba ana kansa imefika last stage. Kuanzia huko nyuma hajawahi kuonesha dalili za aina yoyote. Lakini imefika ile hatua ambayo kila mtu atakuwa na majibu kwamba amekufa kwa nini? Kwa kansa. Lakini hiyo kansa haikuonesha dalili. Imekuja kuonesha zile dalili za mwishoni kabisa.
Za mwishoni kabisa ndo aha, kumbe kansa ndo imemuondoa. Lakini uhalisia ni kwamba sio kansa, ni shetani tu ametengeneza, uharibifu umetengeneza mazingira, mauti ikatokea, na uharibifu umetengeneza mazingira ambayo yatamwaminisha kila mtu kwamba familia isiwe na doubt, mtu wao amekufa kifo kwa sababu ya kansa. Kwa hiyo hapo hakuna mtu atakayekuwa na doubt tena. Mwisho wa siku anasema kwa sababu siku hizi hatuzingatii masharti ya kiafya, ndio linatokea jambo kama hilo. Ni muhimu sana mapito yoyote unayopitia. Mimi sikatai, mafanikio yoyote yana mchakato wake, ile sheria ya asili ipo, lakini shetani huwa anapitia kwenye hiyo hiyo sheria ya asili ambayo nikipitia kwenye hii sheria ya asili mtu atajua haya ni mapito ya kawaida ya mwanadamu. Ni kweli hayo mapito yapo, lakini mind you, mtu yeyote ambaye anapitia mchakato wa asili juu ya mafanikio yake, kinachotambulisha kwamba ule ni mchakato wa asili ni amani ya moyo wake. Kuna watu hata kama wanapitia magumu kiasi gani au majaribu kiasi gani, kwenye mioyo yao ukiingia ndani wana amani. Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wengine wanawahurumia huko nje, lakini wao hawaoni shida, wanajua kwamba huu ni mchakato, nikiumaliza baada ya hapa nitakuwa mshindi. Yaani unapitia kwenye hali fulani, lakini ndani yako unahisi amani, unahisi sauti inayokuambia hapa utashinda, hapa utashinda. Lakini imagine unapitia situation ambayo hausikii hata sauti ya ndani inayokuambia hili nalo litapita, hausikii hata faraja ya aina yoyote. Hiyo ni saini mojawapo kwamba hichi kitu sio mpango wa Mungu. Nilienda kule Ifakara, sehemu moja inaitwa Mbingu, hapo masista wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, sista wa upendo. Kuna sista pale alikuwa anapitia mapito mazuri sana, yani mpaka una sense kwamba huyu akifa leo anapokelewa mbinguni. Alikuwa na maumivu makali sana, yani kuna saa ingine anaweza akawa analia peke yake, lakini mkisalimiana ana amani, ana amani kabisa. Kaambia kuna vitu narekebisha, baada ya haya yote nitamuona mwana kondoo. Yani unaona kabisa. Tumeona kina Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina walikuwa wanatokwa damu kila siku kwa miaka mingi tu, lakini ndani yao kulikuwa na amani. Sasa kuna mtu anapitia hali ambayo haimpi amani, haimpi nguvu za kuendelea mbele, haimpi matumaini. Ni hivi, hakuna kitu ambacho Mungu atakuletea alafu asikupe namna ya kukibeba hicho kitu kwenye maisha. Jaribu lolote ambalo Mungu anaweza akaruhusu ulipitie, huwa anakupa na nguvu za kulihimili hilo jaribu. Mungu hawezi akazuia usiolewe au usioe. Mungu hawezi akaruhusu ukawa na fighting za kila mara kwa mara kwenye ndoa yako. Huyo sio Mungu. Mungu hawezi akaruhusu kwamba kila biashara unayopata iharibike tu, kila mradi unaoanzisha ufe tu. Huyo sio Mungu. Kwa nini sio Mungu? Kwa sababu alipokuumba alikubarikia. Neno la kwanza kabisa Mungu analotamka baada ya kumuumba mwanadamu, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Anatamka baraka. Sasa huyo Mungu hawezi akajipinga. Hawezi akajipinga. Sasa lazima sasa mtu mwenyewe, changamoto ambayo watu wengi tunayo ni ile ambayo mwanafalsafa Socrates alisema kwamba watu wengi siku hizi hawana muda wa kujiassess wao wenyewe. Yaani hawana ule utulivu wa kujitafakari au kujiuliza maswali wao kwa wao kwamba hichi ninachokipitia nyuma yake ni mkono wa Mungu au ni yule mwovu shetani.
Yaani huo muda wa kujiasesi wengine hawana. Ndio maana sasa watu wengi siku hizi imani yao wameziweka kwa watu. Kwa hiyo wanategemea waombewe, wanategemea wakisikia mahali fulani kuna mafuta, wanatafuta vitu kwamba labda nikitumia hayo mafuta nitapona, labda nikitumia hayo maji nitapona, labda nikitumia hayo hiyo michanga vitu gani nitapona, hivyo. Lakini yeye kama yeye kusimama hasimami, hajiombei. Ndio maana mtu yeyote anayekaa mbele ya Yesu wa Ekaristi akamuuliza hali anayopitia, huyo mtu huwa ana majibu ya kutosha. Muda wetu ukiruhusu, nitamruhusu baba mmoja yuko humu kati yetu, ingawa hajanipa ruhusa ya kusema kwamba anaweza akatushirikisha, lakini walau amenishirikisha. Alikuwa na kansa ya koo kwa muda wa miaka 7. Imemsumbua sana. Kuanzia tulipoanza semina akanuia kwamba Yesu Ekaristi. Kwa hiyo sala yake ilikuwa moja tu, kila Yesu Ekaristi anapokaa hapa mbele anamwambia Yesu wa Ekaristi, ninakuachia hii kansa hapa, imenitesa kwa muda mrefu sana. Amenifurahisha sana. Akawa anamwambia Yesu wa Ekaristi, kama ni kansa yako niko tayari kuishi nayo mpaka utakaponiita, lakini kama sio ya kwako, kabla ya semina hii kuisha na yenyewe iwe imeisha. Ananiambia ameenda mpaka daktari wake sasa hivi anamuuliza, umetumia dawa gani au umetumia supplement gani? Mbona sioni ile kansa? Huyo ndo Yesu wa Ekaristi. Changamoto yetu ni kwamba huwa tunaogopeshwa sana na majibu ya watu. Tunaogopeshwa sana na majibu ya kisayansi. Tunaogopeshwa sana na historia tulizopitia. Lakini niwaambie tu kwamba Yesu wa Ekaristi huwa anavunja kila aina ya protocol na kuweka protocol yake. Hayo kabisa, kama ni ya kwako niko tayari kuishi nayo, lakini kama sio ya kwako, sala fupi sana, naomba uondoke nayo. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba amemhusisha Yesu Ekaristi kwenye changamoto yake. Maana yake kama ni shetani alikuwa ameuleta huo ugonjwa, Yesu Ekaristi amehusishwa hapo. Na kwa sababu ana nguvu, ana mamlaka, amemwambia sio wewe, uruhusiwi kumtesa huyu baba, kukaa naye kwa muda mrefu sana, au kumrudisha nyuma na vitu gani hivyo. Kwambia nimeenda India, nimeenda Ujerumani na vitu gani, nimetumia hela nyingi sana. Lakini anakuja anapona bure kwa Yesu wa Ekaristi. Bure, bila kutoa hata mia. Lakini kuna watu tunataka utajiri, tunaenda kwa waganga tunatoa na mahela ya kutosha. Lakini kumbe tungekuja hapa pengine tungetoa tu sadaka ya shukrani kwamba asante Yesu. Lakini tukienda huko tunatoa mahela mengi sana ya kutosha. Nikiwa mkoa fulani, kuna kaka mmoja alinifurahisha sana. Ni mfanyabiashara. Yeye alienda Kilwa, unajua Kilwa kule Lindi kule Kilwa Masoko kule. Kule wanaambiwa kwamba alikuwa anafanya biashara, biashara yake ikawa ngumu sana. Kwa hiyo Kuna mtu mmoja, mfanyabiashara mmoja, akamwelekeza akamwambia, nenda, nenda Kilwa. Kafunga safari mpaka kule Kilwa. Kaenda. Alipoenda yule mtaalamu akamwambia, ehe, mimi nafanya biashara lakini pia nafanya kazi. Alikuwa ni mtumishi lakini ana biashara zake. Ehe, nataka kila sehemu niwe na nguvu. Yule kaka alikuwa anaweza asionekane kazini wiki nzima, lakini akienda kazini hakuna anayemuuliza, hata bosi amuulize. Alienda yule mganga akamwambia, nenda makaburini. Kwa ukifika pale nuia kwamba kama watu hawa walivyonyamaza ndivyo ambavyo kazini kwangu kila mtu atanyamaza juu ya maisha yangu. Mesikia hiyo tokeni? Washikaji walivyonyamaza na kazini kwangu. Kwenye umma ofisi tuna watu ambao wana kiburi, wana tabia mbaya, wana miskendo, lakini huwa hawafanyi jambo la aina yoyote. Lakini wewe sasa unayesali kila siku misa za asubuhi ndo unaenda kazini, ukifika unakutana na la kwanza na la pili na la tatu. Na ukiangalia misa za saa 12 ukosi. Tumsifu Yesu Kristo. Ukosi. Lakini kuna mwamba anachomoka, anaenda ananyamazisha ofisi nzima. Bosi asiwe na sauti, wafanyakazi wenzangu wasiwe na sauti, kila mtu asiwe na sauti. Akionekana tu tajiri, tajiri. Yaani yeye anaenda tu, anacholinda tu astaafu apate zile pesa. Lakini ana michongo yake tofauti huko kwingine. Haya, wewe lala nyumbani sasa wiki nzima bila kuonekana kazini. Jaribu uone bila kutoa taarifa ya aina yoyote. Kwa hiyo tunapozungumzia roho ya uharibifu, kuna mtu mmoja alinifundisha akasema hivi, usiamini kila jambo linalopita mbele yako, lifanyie kwanza assessment. Kwamba limetokea tu, ngoja litokee. Usiamini kila kinachopita mbele yako. Yaani wakati mwingine, kwa lugha nyingine ni kwamba usiamini sana hata yale mawazo mengine ambayo unakuta wewe mwenyewe unajiwazia. Yachuje kwanza. Inawezekana kweli ni mawazo mazuri, lakini kabla ya kuyaweka kwenye uhalisia, yapitishe kwanza kwenye mzani wa kuyachuja. Hiki ninachojiwazia ni sahihi? Hichi ninachotaka kukifanya ni sahihi? Kwa nini? Kwenye kila nyuma ya wazo lolote kuna roho inayofanya kazi nyuma ya hilo wazo. Kwenye kila maamuzi ya aina yoyote kuna roho inayofanya kazi nyuma ya hayo maamuzi. Kwa nini hata mtu anayeamua kuua hajajifikiria vya kutosha, hajapima kwanza mawazo yake, lakini ingelikuwa ameyapima vizuri pengine asingefikia hiyo hatua. Lakini anaamua kufanya hivyo. Kwa nini? Hakupima au hakuamini yale mawazo yake kwanza. Yaani mtu anakwambia nenda ubake mtoto wako ndo utapata utajiri, na wewe haupimi. Kabla hujapima hiyo unasema kwa sababu ameniambia mganga, liwalo na liwe. Unaenda unafanya hivyo. Nini? Hukupima hicho ulichokiwaza au ulichoambiwa, kugundua kwamba nyuma yake kuna roho gani. Usifikiri kwamba unapoenda kwa shetani unaenda kupona. Wewe mwenyewe unaweza ukafikiri kwamba unaenda kupona, kumbe unaenda kuangamiza maisha yako. Ndio maana wazazi wetu walikuwa wanatuambia au walikuwa wanaenda sehemu fulani kwa ajili ya matambiko. Wao nia yao ilikuwa njema, kulinda familia zao, lakini shetani Anabadilisha hizo mambo. Au kwa wale watu wa Moshi, ile Disemba wanapoenda, kuna yule mbuzi wanayemchinja. Unajua yule mbuzi kabla hajachinjwa kuna maneno huwa anasemeshwa, anaombwa babu na bibi ili mambo yake yaende vizuri. Kwa hiyo ile mbuzi inanuiwa, inaambiwa kila anachotaka huyo mtu, kwamba nataka unijalie sijui vitu gani kwenye utafutaji wangu na vitu gani na vitu gani. Na ukitaka kugundua kwamba huu mwaka utakuwa ni mzuri, wanaangalia kupitia maini ya mbuzi. Saa ingine wanaangalia na utumbo, kwamba mwaka huu nitapata. Yani akitaka hata kuangalia msiba, anajua kabisa kwamba huu mwaka kutakuwa na msiba, kutakuwa na aina fulani. Wapo wataalamu wanaangalia kupitia utumbo, kupitia maini. Sasa kinachonipa ukakasi ni ile tu kuwaomba wale ancestors, ile ni hiyo how ancestors omba Mungu pale, kwa sababu yule mbuzi anapokuwa anasemeshwa, inasemeshwa ile mizimu na sio Mungu. Kule kwetu Kuriani kulikuwa na aina fulani ya wakitaka kufanya sherehe wanatafuta ng'ombe. Yule ng'ombe kuna wazee wanamwangalia, huyu sio mzuri kwa kuchinja. Lakini kiuhalisia sio wao wanaoangalia, kuna spirit zinaangalia kwamba hichi kitu sio sawa. Kwa hiyo nyuma yako roho ya aina yoyote, jambo lolote unalofanya nyuma yake kuna msukumo wa kiroho, iwe ni mzuri au mbaya. Ndio maana ni muhimu sana, kama uko kwa Mungu uwe kwa Mungu, kama uko kwa shetani usichanganye mambo, usichanganye mambo kabisa. Niliwahi kuwapa scenario moja ya ndugu yetu mmoja, alikuwa ni Mkatoliki, alikuwa waziri mwaka jana, alitenguliwa mwaka jana nafikiri Januari. Alipofika ofisini hapa hapa Dodoma, alipofika ofisini kwake alikuta kile kiti anachokaliaga kimegeuzwa, na sio vile viti vya kuzunguka, ni vile vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo akakuta kimegeuzwa, akashangaa. Sema jana mimi ndo nimekuwa mtu wa mwisho kutoka ofisini, hii hali imekuwaje? Kumbe uharibifu ulishatangulia. Ile hali ilipotokea tu, alikaa wiki mbili akawa ametenguliwa toka kwenye ile nafasi. Kwa hiyo yeye aliona tu matokeo ya nje, lakini tayari kile kiti tu kuhamishwa, maana yake kiroho ni nafasi yake ilikuwa imehamishwa. Kwa hiyo yeye akaenda kuambulia tu hivyo, kukutana na barua inayomuonesha kwamba tayari sio waziri. Kuna mwingine tumekomaa sana kusali kuanzia mwaka jana, alipokuwa akija ofisini kwake, ile sehemu kile kiti anachokalia pale mbele, anakutana kimemo kimeandika mwaka huu, mwaka huu sasa. Ilikuwa ni kuanzia mwaka jana, ambia mwaka 2025 hautakuwa waziri. Anakuta pale kile kimemo. Sasa akaniambia, mwalimu tuombe. Wewe. Nikajua kwamba ofisini kuna mtu anamchezea tu, maana sio kile kitu cha kuombea. Inawezekana ni secretary au mtu yeyote anataka kukutisha tu kukutoa kwenye motion yako. Ngambia hebu tega kamera. Ifiche hiyo kamera, mtu yeyote asiione hiyo kamera. Inawezekana ni humo humo ofisini anakuja mtu anaweka hiyo kamera, Anaweka hako kakitu, alafu huku unatusumbua kwamba tuombe tuombe tuombe. Akatega ile kamera kwa siri, akaificha kiasi ambacho hakuna mtu anaweza akaona. Ameenda asubuhi yake akakuta tena kile kimemo kiko pale. Akanipigia nikamwambia, bwe tega vizuri tena ise, weka mbili inawezekana. Akanunua tena nyingine hivyo. Ambia aha, sawa. Hapo sasa tunaweza tukasali. Inawezekana ni kitu ambacho hakiko sawa, uharibifu umetangulia. Lakini alipogundua kwamba ni kitu ambacho hakiko sawa, tusali kwa ajili ya hilo jambo, tukasali, na mpaka leo bado yuko kwenye nafasi yake. Roho ya uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Nawaambia hivi, kwenye hii dunia ukitaka ufurahie maisha yako, akili yako na moyo wako viendane pamoja. Moyo wako ukipishana na akili yako, kuna mahali utakuwa umefeli. Unaposali, sali kwa moyo kweli na kwa akili pia. Yaani lazima usali kwa akili na kwa roho. Ujue hili ninalisali vipi, ninaliomba vipi. Lakini saa ingine wengine tunasali kwa moyo lakini akili hazipo. Tunasali kwa akili, moyo haupo. Kwa hiyo unajikuta hakuna kitu chochote tunacho benefit. Moyo wako na akili yako viendane. Ndio maana mimi namuelewa Hosea anaposema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani sio nguvu, maarifa. Maana yake nini? Wanakosa akili. Nakosa akili. Kwa hiyo lazima unaposali usali kwa maarifa, usali kwa akili, usali kwa uelewa. Sali kwa uelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Leo walau tuanze mapema kumwabudu Yesu wa Ekaristi tunaposali kwa ajili ya uchumi wetu na mambo mengine yanayohusiana na uchumi wetu. Kwa hiyo mwendo ni ule ule, na shika pesa ulionayo mkononi, mkono wako wa kulia tunapoenda kusali mbele ya Yesu Ekaristi. Na mwendo ni ule ule kwamba hiyo pesa usinunulie chochote, unairudisha kwenye mfuko wako wa uwekezaji au akaunti yako au kwenye duka lako la biashara.